Kwa Karim Mandonga ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamejizoelea umaarufu mkubwa sana, na kadri anavyokuwa anapigwa ndivyo umaarufu unaongezeka. Siri ni nini?
Mandonga ana kitu special. Mdomo wake pamoja na umbile lake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinampa faida. Yaani mtu akimsikia Mandonga anavyoongea na jinsi alivyo, anajua kabisa kwamba huyu mtu anachokiongea ndicho ambacho kitakwenda kutokea. Lakini sasa inapokuja kuwa kinyume chake, ndio watu ndo wanakuwa wanamzungumzia. Kwa hiyo katika namna ambavyo wanamzungumzia yeye ndo anafanyaje, wanampromote yani, wanampromote. Kwa hiyo ndio maana anaendelea kuwa mkubwa. Kwa hiyo hata akipigwa watu wanakuja kurudia yale maneno yake ambayo alikuwa ameyasema, tambo zile na nini na nini na nini. Kwa hiyo watu wakija kurejea zile tambo zake na kilichokuja kutokea kikiwa tofauti na tambo zake, ndio unakuta promotion inakuwa kubwa wanavyomzungumzia na yeye, kwa sababu tayari ashajua yeye ni brandi. Kwa hiyo anapita mule mule, anasafiria mule mule kwa watu. Na unajua boxing ni mchezo ambao hautaki ule mchezo wa kukaa tu kama bondia basi unakuwa tu mpole, unaongea tu taratibu na nini na nini. Zile tambo kama unavyoona Dula Mbabe si na nini na nini, afile munu asigale munu, si show show si na nini, watu ndo pigwa kama ngoma, maneno yake kama hayo ndo wanachagiza watu kuwa wanamuongelea.
Napigwa kama ngoma.
Kwa hiyo yeye hata akishinda pengine inaweza ikawa sio story, kwa sababu kila ambacho anachokiongea na jinsi alivyo atakwenda kufanya kama jinsi alivyo na anavyoongea, inakuwa sio story. Lakini vile alivyo na anachokiongea kikiwa tofauti, ndio inakuwa story.